Bishop Josephat Gwajima ni moja ya watu ambao wameathiri maisha yangu ya kihuduma na wokovu kwa ujumla.
Ninayo ndoto ambayo haijatimia. Nilishaiona Tanzania imegeuka kuwa ufalme wa mwana kondoo. Ninayo ndoto ambayo haijatimia.
Na kumbuka kwa mara ya kwanza nilianza kumfuatilia 2015, na kiukweli niseme maeneo matatu ya msingi ambayo Mungu amemtumia kuyaathiri maisha yangu kupitia huduma hii ya Ufufuo na Uzima.
Nilishaiona Tanzania imefunikwa na utukufu wa Bwana kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Ninayo ndoto ambayo haijatimia. Niliona misikiti ya Tanzania imegeuka kuwa madarasa ya Sunday school za watoto. Piga makofi kwa Yesu.
Moja ni maisha ya maombi, uwezo wangu na uwezo wetu na mwenzangu pia katika huduma wa kuweza kumudu kukaa kwenye maombi kwa muda mrefu kwa zaidi ya hata siku nzima uliongezeka tulipoweza kukutana na huyu mtu kupitia mafundisho, videos na vitabu.
Sema maneno saba, sema tunamiliki. Sema tunamiliki. Tunamiliki mara ya tatu. Tunamiliki mara ya nne. Tunamiliki mara ya tano. Tunamiliki mara ya sita, mara ya saba. Ninayo ndoto ambayo haijatimia. Niliwaona mashehe na maimamu wakikimbia mbele ya msalaba wa Yesu Kristo.
Lakini mara kadhaa tulikuwa tukisafiri kutoka Moshi tulipokuwa tunaishi tunakuja kufanya mkesha Dar es Salaam, na kesho yake tunaondoka tunarudi.
Ninayo ndoto ambayo haijatimia. Niliona makaburi yanafunguka kwa uweza wa nguvu za Bwana. Ninayo ndoto ambayo haijatimia. Niliona majeneza yanaletwa kutoka nje ya nchi, yamebebwa ndani ya ndege kuja kufufuliwa.
Lakini pia eneo la pili ni matendo makuu ya Mungu. Kwa mfano, hii itakusaidia hata wewe unayefuatilia.
Siwezi kufa. Ninayo ndoto ambayo haijatimia.
Ukiona mtumishi yote anafanya jambo, before you doubt about it, try it, uone kama kinafanyika au hakifanyiki.
Niliona wahubiri wanainuka Tanzania, wanaichoma dunia kwa moto wa Mungu.
Mimi na ndugu yangu Mungu alitutumia kumwamsha mtu aliyelala kwa siku 4 hospitali ya wilaya na kila mtu aliona aliyekuwepo hapo.
Ninayo ndoto ambayo haijatimia. Siwezi kufa, maana mwota ndoto hawezi kufa kabla ndoto yake haijatimia.
Kwa hiyo nikisikia habari za kufufuka kwa wafu, sijui kurudishwa kwa misukule, I have no doubt kwa sababu I've seen it with my naked eyes, na sio akifanya mtu mwingine, lakini Mungu akitutumia sisi kufanya. Ni shuhuda ni nyingi, lakini jambo la tatu ni ujasiri mkubwa.
Yusufu hakufa mpaka ndoto yake ilipotimia. Farao hakufa mpaka ndoto yake ilipotimia.
Unajua kuna roho ya ujasiri, ile ni roho ya nguvu, lakini inakuwa ni ya ujasiri, the spirit of might, kama ilikuwa ikimvaa Samsoni.
Mwota ndoto hafi kabla ya ndoto yake haijatimia.
Kuna roho ya ujasiri sana ambayo iliingia ndani yangu nilipokuwa namfuatilia mtu huyu wa kukabiliana na mambo na kushinda.
Sema amen.
Wazi kwamba Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele.
Hallelujah.
You have a great harvest. Kama unataka kuvuna vya rohoni, lazima ukubali kupanda rohoni. Amen. Utaona vikiwa vyenye nguvu. Ukijifunza kusema asante kwa vile ambavyo vinaonekana kana kwamba ni vichache, utaona vinakuwa vingi. Kwa hiyo shukrani ina tabia ya kuongeza vitu, ina tabia ya kuzidisha vitu. Nikatoa mfano hata kwenye maisha yetu ya kihuduma, na nikatolea mfano huduma yetu ya Reality of God's Grace RGG, kwamba tunamwamini Mungu na tunamshukuru wakati wote, hata kwa ajili ya kila ambacho tuko nacho sasa, ikiwemo idadi ya watu tulionao, kwa sababu tunajua that is an open sign ya maelfu ambayo tumekuwa tukiyaona. It's an
Hapa umealikwa wakati hujaokoka. Kuna wakati ulikuwa unaweza kusema kuna kitu kinaniambia, wengine wanasema machale amenicheza. Sasa wewe umeokoka, umechanjwa machale lini? Amen. Na hata kama uliwahi kuchanjwa, umeokolewa, ni kiumbe kipya. Kwa hiyo hakuna cha kusema machale ananicheza. Anakuchezaje? Huna machale, huna mairizi. Wewe una Roho Mtakatifu, uko chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Amen. Kwa hiyo yale ambayo unapaswa kujua yeye anakujulisha, yale ambayo unapaswa kufahamu yeye anakufahamisha, yale ambayo unapaswa kufanya yeye anakufundisha ili uweze kufanya.
Only for you. You are interceding for your parents. You are interceding for your children. And your children your children.
Kwa hiyo wote watoto wa Mungu tumealikwa katika uongozi wa Roho Mtakatifu, tumeitwa, we are submitted under the leadership of the Holy Spirit.
You are interceding for the present and for the future of your life. You are interceding for the nations.
Amen. Na anasema kwamba wanaoongozwa na Roho wote ndio wana wa Mungu.
Hallelujah. Sijali mpaka mkono wako mpaka mambo yatokee mpaka unaanza kuomba.
Kwa hiyo ushahidi kwamba wewe umeokoka, wewe umeokolewa, wewe ni mtoto wa Mungu, unaongozwa na Roho wa Mungu.
Lakini as you pray, the only way you can reach is through prayer. Amen.
Sema mimi kama mtoto wa Mungu ninaongozwa na Roho wa Mungu.
Ni kwa njia nini? Maombi. Maombi
Jambo la pili ni neno la Mungu. Jambo la pili la kuwekea msisitizo, the second thing that you have to be very serious with it is the word of God. Neno la Mungu, soma kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 10 mstari wa 9.